Yao. Kwa sisi community yetu ni ile na sisi ni raia wa kule. Kwa lazima tunapokuwa sehemu yoyote tujitambulishe na eneo tunaotoka. Tungeweza hata kutumia jina la klabu kwa eneo unaotoka, sio mbaya. Maeneo mengi, timu nyingi duniani ukisikia Manchester United, Manchester City, hii yote ni miji ambayo timu zinatoka. Lazima sio tu iwe mji, wakati mwingine hata kitongoji tu kama Chelsea. Chelsea ni kitongoji kadogo sana ka London, lakini tayari inawakilisha kama sisi tulivyo. Kwa hiyo tungeweza kuwa Chamazi FC, lakini tumekuwa Azam FC, lakini lazima Chamazi ibaki pale, itajwe kila wakati. Kwa hiyo ukisikia Azam FC basi akili yako moja kwa moja iwaze Chamazi, na hiyo ndo namna ya kupeperusha bendera ya Chamazi, bendera ya Mbagala na bendera ya Temeke kwa ujumla.
Sawa. Afisa habari bwana, zimebaki mechi nne kumalizia mzunguko. Nyinyi kama Azam, mipango yenu ambayo mlianza na msimu huu yametimia, mmevuka malengo ama mmefeli ama mmestake papa kwenye malengo yenu?
Hapana, tuko nyuma ya malengo, malengo yetu hajatimia, hatujafanikiwa kwa sababu tulitaka vikombe. Kama tukikosa vikombe basi angalau vikombe, angalau kikombe. Vyote hatujapata. Tulitaka tucheze mashindano ya kimataifa ya CAF, tufike hatua za juu zaidi. Tukakutana na bahati mbaya, timu kubwa kabisa mwanzoni, Pyramids wakatutoa. Ya walistahili. Kwenye ligi tumeshindwa kuchukua ubingwa, waliopita mbele yetu wamestahili. Kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports tumetoka nusu finali, waliotoa wamestahili. Mapinduzi Cup tulikosa, tulitaka na wenyewe, waliochukua wanastahili na tunawapongeza wote hao. Kwa hiyo kwa sasa tunasema kimsingi ni kwamba mataji yote hatuwezi kupata, lakini angalau tupate kilicho cha juu zaidi ambacho kinaweza kupatikana kwa sasa, ambacho ni nafasi ya tatu kwenye ligi. Kwa hiyo katika hizi mechi nne zilizobakia tunajitahidi kuangalia namna gani tunaweza tukafanya vizuri na kupata nafasi tatu za juu, ya maana kwa maana nafasi yenyewe ya tatu hii tufuzu kimataifa, alafu tuangalie msimu ujao utafanyaje.
Sawa. Umesema ni yenu mchukue makombe, mchukue vikombe. Sasa tarehe 30 ndio mwisho wa majina ya kupeleka wachezaji kimataifa. Nyinyi kama Azam mpaka sasa bado mnapambania nafasi hiyo ya tatu ambayo umezungumza. Itaathiri kwa namna moja ama nyingine kucheleweshwa kumalizika kwa ligi na kuwa na uhakika na hiyo nafasi?
Haina uhusiano wowote kwa sababu ligi inaisha kabla hiyo tarehe. Kwa hiyo hiyo haina shida yoyote kwetu sisi. Wala hiyo sio kazi yetu sisi. Unajua kupeleka majina sio kazi yetu sisi, wala hatutaki kuwa na pressure aina yoyote. Mwenye pressure ni mwenye mashindano, kwa sababu mwenye dhamana ya kupeleka majina ni shirikisho la mpira ambao ndio mwanachama wa CAF. Kwa hiyo wao ndio kama wana pressure watapata wao. Sisi hatuna pressure. Sisi mechi zetu ni hizi. Sisi tunaangalia mechi zetu. Hata kama mechi ilikuwa inaisha labda mwezi wa 7 tarehe 15, alafu CAF wamesema tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwisho. Hiyo sio pressure yetu sisi, wala si hatuhusu hiyo. Sisi tungeconcentrate na mechi zetu tu basi. Kwa hiyo hata hivyo ilivyo, tunaangalia mechi zetu, hatuangalii kabisa mambo ya tarehe ya mwisho wala tarehe ya nini, sio kazi yetu hiyo sisi.
Turudi hapo hapo. Sasa hivi usajili bado, lakini tetesi zimekuwa nyingi sana zikianza. Jana nilipita kwenye peji moja nikakuta story ya Frank Domayo kwamba Azam wamemalizana naye na wanamtakia kila laheri huko anapoenda. Hii story ni kweli kwamba mmemalizana na Frank Domayo na mnamtakia kila laheri anapokwenda?
Hivi tunavyoongea na wewe, Domayo yuko mazoezini, yuko Azam Complex, ni mchezaji wetu. Msimu bado unaendelea. Anaingia nani, anatoka nani, nini kinakuaje, ni hadi msimu uishe. Kwa sasa wachezaji wetu wote wapo tunao na bado wa kwetu, na tetesi zote zinazomhusu mchezaji kuondoka au mchezaji kuja ni tetesi tu, huwezi kuzuia tetesi wala huwezi kupambana nazo. Lakini ukweli ni kwamba sisi hatujaanza kushughulika na lolote kuhusu msimu ujao. Msimu ujao kwa maana kwamba kuondoa mchezaji ambaye tuko naye msimu huu au kuingiza mchezaji mpya, bado hiyo swala halipo kwetu sisi. Tuko na mechi zetu zilizo mbele kwa sababu ndio kitu cha muhimu kwa sasa. Tunataka tufuzu kimataifa msimu ujao kwa sababu ndio kitu pekee ambacho tunaweza kukipata sasa hivi. Wacha tubaki na hiyo kwanza. Ya mambo mengine tunaacha pembeni kwa sababu usajili una muda mrefu sana. Dirisha la usajili itafungwa tarehe 31 mwezi Agosti. Kwa nini tusubiri ligi ikaisha? Tarehe 1 mwezi wa 7 tukaanza na habari za usajili. Kwa nini tuhangaike nazo sasa hizi? Sisi hatuendeshi na hizo pressure za wengine, sio wamemtangaza nani, sio wampiga picha na nani, hiyo sisi hatunayo hiyo. Sisi vyetu tunamalizia ligi kwanza, alafu mengine tutajua mbele.
Huenda kauli yako ikawapa afueni baadhi ya mashabiki wa timu moja kubwa hapa Tanzania baada ya wiki kadhaa nyuma kuenea story za kumtaka golikipa wao nambari 1 Tanzania One Aishi Salum Manula. Kauli yako inatoa afueni kwa timu ambayo wanamiliki wa mchezaji.
Sasa sijui kama inatoa ahueni au vipi, mimi siwezi kujua kwa sababu hiyo inabaki kwa kwao. Mimi siwezi kujua wao wanajisikiaje baada ya hapo. Lakini Aishi ni kipa mzuri sana Ni timu yote ingependa kuwa na Aishi Afrika nzima. Mimi naamini Aishi ni mmoja wa makipa bora sana Afrika. Na Azam Complex, Azam FC, Chamazi nyumbani kwake. Kwa hiyo watu kumhusisha na kurudi nyumbani sio mbaya, kwa sababu si nyumbani, hakuna ambaye hapendi kurudi nyumbani. Hizo zitabaki kwa hivyo, na yamezungumzwa mengi sana kwa Aishi. Sio tu kuja kwetu sisi, hata kwenda vilabu vingine, ameshatajwa tajwa vilabu vingine vingi sana. Mojawapo ya sifa ya mchezaji mkubwa ni kuhusishwa na vilabu vingi vikubwa. Na mojawapo ya sifa ya klabu kubwa ni kuhusishwa na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo sisi ni klabu kubwa, Aishi ni mchezaji mkubwa, kuhusishwa ni kawaida tu, wala sio kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kama watu watapata nafuu kwenye kusikia hiyo, wacha wapate, kama itawazigia pressure wacha ongezee, lakini mimi siwezi kuwa sehemu yoyote kwenye hili kwamba hatima Aishi anajua mwenyewe, sio mimi. Na hata swala la usajili si hatujaanza, yani bado hatujaanza kuongea hata na mchezaji mmoja kwa sasa. Sasa hivi akili zetu kwenye ligi tu.
Tuahidi hapa mashabiki wa Azam bwana. Tutatumia mfumo ule ule kama tutumia mwaka huu wa kimya kimya. Tutakuwa tunachukua mtu afu tunaweka, hatupigi kelele kutangaza wala kupiga picha kama wengine.
Kupiga picha ni kupiga picha, mchezaji anasainiwa, hiyo ni kanuni ya dunia nzima wanatumia, lakini sio kupiga picha uko naye. Unaweza kuwa umekutana naye labda mgawani. Kuna wakati sijui watu watakuwa wanajua hii kitu, wakati 50 Cent yuko wa moto sana, kuna mwanamuziki mmoja wa Kenya kitwa Prezzo alikutana naye Dubai, sio akapiga naye picha, basi ile picha ikawa story Afrika Mashariki yote kwamba Prezzo kapiga picha na Dubai na nani na 50 Cent Dubai. Picha tu zinapigwa, sio unajua picha si ndio dunia ya sasa hivi hivyo, kutana na mtu anapiga naye picha. Mimi na picha nipigwa na Figo, nikiamua kupost picha na Figo hapa, si nipiga picha na kina Neymar. Mimi nimekutana na kina Neymar kwenye World Cup, sio kutana naye mtaani au restaurant, kwenye World Cup umekutana nao unapiga nao picha. Sasa sio picha nikipost leo basi namsajili Neymar, hapana. Picha ambayo ni rasmi ni ile mchezaji ana sign. Ile ndio picha ambayo inakuwa ina heshima kubwa sana, lakini zingine inaweza kuwa picha ya kirafiki tu ikawa haina maana yote.
Waambie neno moja mashabiki wa Azam FC na jiji zima la Chamazi Complex kuhusiana na hatima timu yao na nini wakifanya katika hii michezo minne iliyobaki.
Wao wanatakiwa tu waje uwanjani kwa wingi sana. Katika michezo minne tuna michezo mitatu nyumbani. Hii michezo inawahitaji sana wao, kwa sababu tukipata nafasi ya kimataifa tutafurahia kwa pamoja. Mataifa makubwa yatakuja pale, amani ya timu kubwa zinakuja pale. Hiyo ni fahari ya shabiki wote wa Azam FC. Kwa hiyo hebu kwanza tufuzu hii. Kufuzu nafasi za kimataifa ni fahari kwa klabu yoyote. Ubingwa unaweza kuukosa, lakini Arsenal wamekosa nafasi ya kimataifa mwaka huu, wamenyong'onyea sana. Walikosa ubingwa tangu mwanzo, lakini matumaini yakabakia kwenye nafasi ya kimataifa. Walipoikosa wakaumia moyo sana. Kwa hiyo tuungane sisi tuepuke matatizo kama yale, kwamba sasa tunakosa ubingwa, lakini anyway tutatafuta msimu ujao, lakini kilichopo sasa hivi mezani ambacho tunaweza kupigania nafasi ya kimataifa. Kwa hiyo wao waje uwanjani katika mechi hizi. Kesho tunacheza na Mbeya Kwanza, wafike. Baada hapo tuna mechi na Prison, halafu tutamaliza mechi ya mwisho kabisa ya ligi, tutamaliza na Biashara. Hizi mechi ni muhimu sana wao wakafika, tupambane kwa pamoja, wao wapambane majukwani, wachezaji wapambane pale kwenye pitch, alafu tushinde kwa pamoja, tushangilie kwa pamoja, tutengeze msimu ujao kwa ubora zaidi.
Sema asante kwa timu yako.
Asante sana.